Wangu katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu.
Katika jina la Yesu. Nami ndivyo ninavyojiweka wakfu mikononi mwako Baba wa rehema. Jioni ya leo ukanitumie vile upendavyo tu kama chombo, maana umesema hata sisi bila wewe hatuwezi, na wala hakuna astahilie kutamka habari, lakini wewe watuweza kuwa tayari Mungu kulinena neno lako. Nami najiweka wakfu Baba wa rehema kwa ajili ya fahamu zangu na akili zangu. Ndivyo e Mungu ninavyoalika wale malaika wa zamu kwa ajili e Mungu ya ujumbe huu wakapate kuwa mahali hapa, ni katika jina la Yesu nami ninaomba nikiamini, amen. Piga makofi kwa makofi ya sadaka.
Haleluya, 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 haleluya.
Robo saka, robo saka, yanda robo siki.
Yes, Lord.
Piga Yesu makofi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana mabwana, tukuza, utukuze jina la
Piga vigelegele, vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Randa robo saka bakuri anda robo sike. Amen, amen. Basi na mimi nina amani kwa kuwa nimekuona, namshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana kwa ajili ya utayari. Mungu akubariki sana kwa ajili ya moyo wako wa kumpenda Mungu. Najua haujaja kwa ajili yangu wala kwa ajili yetu, bali umekuja kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana akasema kwenye Filemoni mlango wa kwanza ule mstari wa 21, kwa kuwa ninajua kutii kwako, ndiyo maana nimekuandikia haya. Anasema akijua utafanya zaidi ya aliyoyasema. Kwa hiyo Mungu alijua watu wa Lugalo ni watii. Mungu alijua watu wa Kilolo ni watii, ndio maana akatuandikia haya. Wazo la Mungu linapokuja juu ya mtu likakosa kupokelewa na muhusika. Wazo la Mungu linapokuja juu ya mtu au juu ya mwanadamu na likakosa kupokelewa na muhusika. Wazo la Mungu linapokuja juu ya mtu likakosa kupokelewa na huyu muhusika. Ndio maana hata mwanzo nimetanguliza nikakwambia hata kile kitabu cha Filemoni mlango wa kwanza ule mstari wa 21 anasema, kwa kuwa ninajua kutii kwako, ndiyo maana nimekuandikia haya, nikijua utafanya zaidi ya niyasemayo. Kwa hiyo tulisema kwamba wazo la Mungu ni neno linalotoka kwa Mungu mwenyewe lililobeba hatima au lililobeba destiny ya mtu katika maisha yake. Tulisema wazo la Mungu ni neno linalotoka kwa Mungu. Ndiyo maana tulisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia 29 ule mstari wa 11, akasema ninajua na mawazo ninayokuwazia si mabaya, ni mawazo ya amani, kukumba tumaini siku za mwisho. Tukasema kile kitabu cha Timotheo, ule Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuweko nyakati za hatari. Siku za mwisho zitakuweko nyakati za hatari. Kwa hiyo katika maisha haya au katika majira tulionayo tayari tuko tunaishi kwenye siku za mwisho. Kwa hivyo kama Mkristo, kama mtoto wa Mungu, unamhitaji Mungu kushinda unavyofikiria, kwa sababu tuko nyakati za nini? Za mwisho. Kwa hiyo kuna nyakati na vipindi tofauti. Inawezekana sasa hivi ukawa hauna hatari yoyote, lakini kuna majira yatafika utajikuta unapita kwenye hatari fulani na ukamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata muda huu tunaoongea dunia ipo kwenye taharuki. Nasema ni sisi tuliopata neema, hasa Tanzania na hasa huku kijijini. Ndio maana unaona tunaishi maisha haya kwa ukaribu. Lakini ungekuwa kule mjini na ungekuwa nchi nyingine, bado kuna hatari ambayo inapita na watu wanaishi kwenye changamoto kubwa. Maana msimu tulionao tuko nyakati za mwisho, vile vilivyoandikwa kwenye Biblia, kwenye Ufunuo tayari vinathibitika. Kwa hiyo ukiona Mungu anasema neno hili, nikakwambia kuna namna Mungu anataka ujue kusimama naye, kwa Sababu ukishajua kusimama na Mungu, anasema tujapopita kwenye maji mengi hayatatugarikisha, tujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa. Anasema kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wetu, sisi hatutapungukiwa na kitu chochote. Kwa hiyo ili tuweze kusimama, lazima tusikie kutoka kwa Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia jana, sisi hatuishi kwamba tuna nguvu au kwamba ni wema, hapana, bali tunaishi kwa ajili ya neema. Paulo akasema kuishi kwetu sisi ni Kristo, lakini kufa ni faida. Nikakwambia kufa hamaanishi kifo cha kimwili. Kabla hujafa mwilini, kuna vitu fulani vinatakiwa vife kwenye maisha yako ili uweze kumuona Mungu. Haleluya. Anavyosema kufa ni, anasema kuishi mimi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa maana inaweza kana kwamba hata zinaa kwako imekufa. Imekufa namna gani? Haikusumbui. Ulevi umekufa, haukusumbui. Vitu vingi, anasa za dunia hii hazikusumbui. Inamaanisha nini? Vile vitu vya dunia hii vikisha kufa ndani yako, wewe utakuwa unaishi kwa faida kupitia nani? Kristo. Na kuna namna ambavyo utaona ahadi za Mungu zikithibitika kwenye maisha yako. Kwa sababu hii wengi wa Kristo, pamoja na kuwa tuna majina ya kuwa na thamani, sikiliza, sisi tunapoitwa wa Kristo ina maana ni watu wa Kristo, yani tunaishi kama Kristo Yesu vile alivyokusudia. Lakini akasema yeye alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini unakuta pamoja na kuwa huyu Mkristo bado ana changamoto nyingi. Sio kwamba Mungu hatusikii, lakini kuna mahali hatujasimama kwenye nafasi. Tukiisha simama kwenye nafasi, na kuambia hata hii korona wala isingekuja, na hata kama inaweza ikaja na ukaipata na wala isikuue. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapita kwenye hilo bonde, hiyo inaitwa bonde la uvuli wa mauti. Kuna watu wamedondoka kama nzige, mimi nakwambia. Unaweza ukapita na hata sasa bado ipo ya awamu ya tatu. Tena hii ya safari hii ya kisilensa, wala hukohoi wala ufanye nini, unabana tu kip kip umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bora hata ile nyingine ilikuwa ina mwenzangu, hata ilikuwa inatoa hata viashiria, lakini hii ya sasa. Ila ukiisha kuwa Mkristo, nimekwambia haya yote hayatakusumbua. Na ili uweze kusimama nini, unamhitaji Mungu kupitia neno lake, ujue Mungu anasema nini, lini na wapi, juu ya kitu gani. Kwa hiyo ukiishi tu kama mtu tu wa kawaida, anasema kwamba sisi tunaishi kupitia neno lake, kwa kuwa mtu hataishi kwa mkate bali anaishi kwa neno la nani? La Mungu. Nikakwambia kwa kuwa sisi ni roho na Mungu ni roho, tunategemea sana kupokea kutoka kwa roho wa Mungu ili atuongoze kwenye maisha yetu. Usifikiri kwamba pamoja na kuwa tuko huku MTITU, pamoja na kuwa tuko huku kijijini, Mungu hayupo. Hapana. Amesema nitakubariki mjini, nitakubariki kijijini. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema anajua popote utakapojificha yeye anaona. Usifikiri kwamba huku Mungu haoni, Mungu anaona na Mungu anatupenda. Ndiyo maana hata sasa amelituma neno lake. Kwa hiyo nikakwambia ni vizuri ukafungua moyo wako ukalisikia neno hili, yumkini likafanyika baraka. Kuna wengine tunapita kwenye changamoto kubwa, kuna wengine ni uzao tu, kuna wengine hawapati watoto, lakini unalihitaji neno la Mungu linaongea nini juu ya hiyo changamoto. Inawezekana umeomba, Mungu anapolituma neno kuna namna ambavyo anakujibu au anakupa tahadhari ya kitu fulani, au kuna mahali fulani anataka ukae ili aweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kuna wengine ni afya, wana changamoto ya afya. Sikiliza, shetani yeye haji ili kuua. Unaweza ukashangaa ukoo mzima tunakufa na ukimwi. Kuna ukimwi mpaka wa kutengeneza, ndugu yangu, tunakutana nao. Unaweza kukuta ukoo mzima ni kansa, unaweza kukuta ukoo mzima ni kisukari, ukoo mzima ni miguu, ukoo mzima sijui ni pressure. Hivi vitu ni adui. Hakuna ugonjwa wa Mungu. Mungu anasema wala hapendi akiona sisi tunapita katika changamoto. Ukisoma Mwanzo 1, tulisoma ile 26, anasema Mungu, wazo la Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo chochote mwenye Mungu, anasema chochote chenye Mungu kina uwezo wa kushinda ulimwengu. Yeyote aliye na Mungu ana uwezo wa kushinda ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu tuliye naye sio Mungu ni mdogo kiasi hicho, wala hajawahi kushindwa kuponya kansa, wala hajawahi kushindwa kuponya ukimwi, wala hajawahi kushindwa kuponya hao wachawi wanaokaa wanatuangia wangia, hajawahi kushindwa. Sikiliza, wengine tunaishi kwenye mateso, pamoja na kuwa unaishi duniani lakini wewe ni msukule tu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna misukule wa aina nyingi. Kuna mwingine akiisha kufa wanamuua, afu naanza kukutana naye kwenye vitindi huko. Vizuri tu, mwingine anakuambia nimemuona amekaa jikoni, sijui anafanya nini. Lakini kuna mwingine haujafa katika mwili lakini bado msukule.
Kwa sababu kuna namna ambavyo kuna vitu pia havizaliwi kwako. Kwa sababu alisema alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Na yeye Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Chochote chenye uhai lazima kizae kitu. Kisichokuwa na uhai huwa ni kitu mfu. Kwa hiyo hakina uwezo wa kuzaa kitu chochote. Kwa hiyo ukiona kwenye maisha yako kuna vitu fulani havizaliwi, sikiliza, tayari mauti iko ndani. Unaweza ukafanya biashara, huyu akauza bajia hizo hizo lakini zikasomesha na watoto, lakini huyu akauza hata na biashara kubwa, labda auze mahindi, njegele, lakini visizaliwe. Sio mara zote anakuta nini ni uchawi tu. Hapana, wakati mwingine wewe mwenyewe umeshindwa kusimama kwenye zamu, ukasingizia kila mtu ni mchawi. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtoto wa Mungu, kuna namna ambavyo Mungu anataka usimame mahali fulani ili anapokuja kukubariki, yeye anasema huliangalia neno. Akilikuta neno lake haujaliweka sawa, hujasimama nalo sawa, hauwezi kufanya kitu. Hata kama unateseka, ndio anaona, lakini yeye Mungu kuna namna anavyoangalia. Ndio maana jana akasema mawazo yake sio mawazo yetu na njia zake sio njia zetu. Anasema njia zake ziko juu sana kuliko ambavyo sisi tunafikiri. Anasema kama mbingu zilivyo mbali na hii na ardhi, na ndivyo njia za Mungu ziko hivyo hivyo. Hivyo unapokuwa mtoto wa Mungu ukaliishi neno, ukawa unaishi kwa kujifunza, kwa kuomba, kuna namna ambavyo utayajua mapenzi ya Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulisema Mungu huwa analitambulisha wazo lake ndani yako kupitia nini? Neno lake. Mungu huwa analiachilia neno ndipo alitambulishe wazo. Nikakwambia jana kwamba hata kuna watu wengi Mungu anaongea nao. Roho Mtakatifu, sikiliza, uwe umeokoka, uwe haujaokoka, Roho Mtakatifu yupo pamoja na wewe. Ila ukiokoka, anasema niko mlangoni ninabisha hodi. Mtu atakayefungua mlango mimi nitaingia kwake. Mlango upi? Wa moyo wako. Ndio maana akasema nipe moyo wako. Ukiufungua moyo, Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Usipokubali kuokoka, atakuwa nje tu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata we huwezi kumsikia vile anaongea, kwa sababu akiwa ndani yako na ukiwa ndani yake ni rahisi kujua Mungu anaongea kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia jana kuna watu fulani, yani ukiongea habari ya kuokoka nafikiri kuna dini mpya imetoka sijui wapi. Hapana, kuokoka toka Kristo alipokuja ndio wokovu ulipokuja. Ndio maana akamwambia hata Zakayo, wokovu umeingia nyumbani kwako. Toka enzi hizo za mitume na nini na manabii, sio dini mpya. Nikakwambia kuokoka ni kuishi na kuziishi zile amri 10, ni kuishi sawa na vile Mungu anataka. Basi kuokoka ni kushika amri za Mungu. Kuokoka ni kuliishi neno lake. Ukizishika amri 10 za Mungu, wewe umeokoka. Ukishika kile kitu Mungu anasema kwenye Biblia, wewe umefanya nini? Kuna watu wengine hawajawahi kumkiri Yesu kwa kinywa chao, lakini wanaishi kwenye baraka kwa sababu wanaziishi zile sheria za Mungu. Kuna watu wanaziishi kanuni za Mungu, lakini unakuta wanabarikiwa. Kuna watu wanafanya nini? Kuokoka ni kitu kingine ndugu yangu, na kubarikiwa ni kitu kingine. Utaokoka utaenda mbinguni, lakini kuna maisha hapa duniani. Kabla hatujaenda mbinguni, lazima huku tujue duniani kinafanyika nini. Sawa, watu wa Mungu? Unakuta kuna watu hata sio Mkristo, lakini anaishi kama Mungu anavyosema. Unakuta anatembelea wajane, yatima, anasaidia. Misaada mingi inatokaga huko huko, lakini angalia walivyotajirika. Unaelewa mtu wa Mungu? Unaona walivyotajirika? Angalia Wakristo wamechoka hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeokoka sawa. Ukiwa umeokoka ukawa unaomba bila kufata sheria za Mungu, utavuna upako. Lakini ukitoa utavuna, kwa sababu kile utachokipanda ndicho utakachofanya nini? Utavuna. Kwa hiyo mtu fulani anafikiri akishaokoka akawa anaomba tu amemaliza. Hapana, lazima ushike neno la Mungu linasema nini, linaongea nini kuhusu baraka zako. Kwa sababu ukiokoka umekata tiketi ya kwenda wapi? Mbinguni. Unaweza ukakata tiketi ukafika pale kwenye ushirika na daima ikakuacha. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akakata tiketi. Lazima ujue Mungu anaongea kitu gani. Kuokoka unapata tu ile neema ya kukutoa kwenye hali ya hatari na kuja. Lakini ukishaokoka kuna jambo ambalo Mungu anataka ulifanye wewe hapa duniani. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi ningeokoka halafu nikabaki kuwa mlokole, kwa kweli mbinguni siendi. Mpaka nimeifanya hii kazi ninayoifanya hapa ndio mbinguni naweza nikaenda. Kwa sababu hii yeye Mungu akasema wengine wawe walimu, wengine wawe mitume na manabii, ili kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo point namba 5 Ya leo. Wazo la Mungu likija linabeba upako au linabeba nguvu za Mungu ili uweze kukubaliana nalo. Siku zote wazo la Mungu linapokuja kwako huwa linabeba na upako wake, lakini pia huwa linabeba na nguvu za huyu Mungu aliyeliachilia hili neno ili uweze kukubaliana nalo. Na ndio maana unaona ukaona tukafundisha, mtu akakwambia huyu mbona ni kama ananisema mimi, mbona ni kama hivi nini. Lazima Mungu aachilie na upako, anaachilia na nguvu zake. Ndio maana anasema kila neno lenye pumzi. Kwa hiyo analiachilia neno lenye pumzi iliyo hai kutoka kwake, ili linapokuja kwako liweze, anasema uweze kukubaliana nalo, na ili mtu uvuke mahali fulani. Kitabu cha Isaya 55 ule mstari wa 10. Ni kile kitabu cha Isaya 55 ule mstari wa 10. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10, na usoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizarisha. Anasema na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ninarudia tena mstari. Anasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizarisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Kitabu sawa ni hicho cha Wakorintho 9 ule mstari wa 10 mpaka 11. Tumesema wazo la Mungu likija limebeba upako au nguvu za Mungu ili uweze kukubaliana nalo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo neno la Mungu likija lazima dhamiri yako huko ndani, huku ndani lazima kuna kitu utakisikia tu. Mwingine anasema yani huyu ni kama alikuwa ananiambia mimi. Lazima linakuwa limebeba upako, halitakuja hivi hivi. Kuna mwingine anaweza Mungu akamtumia hata mtoto mdogo akaja kumsemesha, lakini anaweza akaona kawaida kawaida na akapuuzia. Lakini hili neno lazima huku ndani kuwe kuna connection. Ndio maana unakuta mtu fulani hata likiwa neno baya anakosa raha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Yesu akasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Roho yangu ina huzuni kiasi cha nini? Cha kufa. Kana kwamba kuna majira alikuwa anayaendea, kuna nyakati zilikuwa zina hatari kwake, ndio maana aliona hiyo hali. Kwa hiyo hata mtu neno la Mungu linapokuja lazima huku ndani kuna connection, kuna namna utasikia. Kwa hiyo tunavyofundisha hivi, wewe endelea kusikiliza neno au lile neno la kwako. Kuna mtu tunaweza ukahubiri neno hili hili, lakini huyu likamgusa kwa namna hii, huyu likamgusa kwa namna hii. Haleluya. Unaweza ukalithibitisha hata jana tulipoomba hapa, si uliona wewe vurugu lake lilivyokuwa? Ina maana Mungu asingeliachilia ile neno kama hakuna upako. Sikiliza, hakuna mtumishi mwenye nguvu hata siku moja, hayupo. Nguvu ni za Mungu. Hakuna mtumishi mwenye nini? Wala upako. Upako ni wa nani? Maana mtasikia yule ana upako, wewe upako ni wa Mungu, ushinde kwa jina la Yesu. Utasikia yule ana upako, upako ni wa Mungu. Hata wewe ukikaa kwenye nafasi upako unao, kwa sababu alisema yoyote, yanasema yale niliyoyafanya mimi, mkiniamini mimi mtafanya zaidi, na mpaka leo hakuna aliyefanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alifanya mambo makubwa, alifufua kina Lazaro, hata kina Petro, hata kina Paulo walifanya mambo makubwa, lakini zamani hizi bado hata hatujaweza kufika hapo. Nini inamaanisha? Kuna mahali hatujasimama. Mimi nakwambia jana tulivyoomba watu wachache tu hapa vurugu, lakini kama tungeomba, mimi nakwambia wote hapa shughuli nzito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi kulipokea hili neno, na ili tunapokwenda kuomba siku za baadaye, usikubali semina ikaisha alafu ukatoka kama ulivyokuja. Sikiliza, Mungu amegharamia mwenyewe. Ndiyo maana akasema kwenye Isaya 59 ule mstari wa 16b, akatafuta mtu mmoja anasema sikuona mtu, sikuona mtu, na mimi nilistaajabu, lakini haki yangu mwenyewe ndiyo iliniletea wokovu.
Kwa maana nikakwambia Mungu ametumia gharama kubwa. Kuna mahali Mungu anataka tufike. Sisi ni wathamani sana kushinda unavyofikiri mbele za Mungu. Ni wathamani mno, lakini kuna namna ambavyo sisi wenyewe ndio tunajidharau. Mimi nakwambia hata kuna watu wengine kabisa wapo. Unavyoambia tunaenda kufanya semina Mtitu, anasema kule mbona hivi? Yaani anaona kwamba huku sijui Mungu wa huku mdogo mdogo hatakiwi kufanyiwa vitu vikubwa. Sielewi watu wanachukulia namna gani. Lakini sikiliza, Mungu ni Mungu aliye karibu mahali popote. Yule ibada inayofanyiwa Dar es Salaam, ibada inayofanyiwa Mwanza, hata huku Dabaga anatakiwa afanyiwe vile, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema kwamba na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate. Tumesoma kile kitabu cha Isaya tena 55. Anasema atakupa chakula, lakini anasema atakupa mbegu. Kwa hiyo anamaanisha nini? Anapomaanisha mvua, anasema atainyeshea hiyo ardhi, ataichipuza. Kwamba mvua anamaanisha kwamba ni nguvu zake Mungu. Ndio maana anasema atainyeshea mvua. Inamaanisha hili neno linapoachiliwa analinyeshea mvua. Ndio maana jana tulivyoomba uliona ile mvua ya nguvu za Mungu ilivyokuwa imefurika. Kwa hiyo mvua ni nguvu zake, na anasema pia anakupa upako wa kulainisha moyo wako. Lakini pili, tafsiri yake anasema atakupa mafuta, na pia anasema ya kula ya kulainisha huo moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Lakini nimekwambia mvua ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo anavyosema kwenye Isaya 55 anasema kwamba kama mvua ishukavyo itachipuza hiyo ardhi. Kwa hiyo sisi ndio ardhi yenyewe. Ngoja nirudie vizuri huu mstari ili upate tafsiri nzuri, kwa sababu usipoelewa hata nikisema uombe wala huwezi kumaanisha. Kitabu cha Isaya 55 55 55 ule mstari wa 10 mpaka wa 11 anasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuzizalisha na kuzichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo amesema itakavyo. Oh, samahani, ni 10 tu. Wa 10 mpaka 11 ni Wakorinto. Kwa hiyo nikakwambia mvua anasema ni nguvu zake, kwa sababu amesema ukisoma hiyo mistari ya mwanzo, mawazo yake sio mawazo yetu na njia zake sio njia zetu. Kwa hiyo anasema kama mvua ishukavyo, anamaanisha mvua anaachilia nguvu zake. Kwa hiyo neno lake linapokuja kwako lazima anaachilia na nguvu za Mungu. Neno hili lazima liwe limebeba upako wake Mungu mwenyewe, kwa sababu anasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lina nguvu, lina uwezo. Lakini tena anasema kwamba atakupa mbegu na tena baadaye mtu alaye atampa na chakula. Ukisoma tena kwenye Wakorinto unalikuta anaongelea hivyo hivyo. Kwa hiyo amini kwamba neno la Mungu likuja, usipate hofu hata kama kiutekelezaji wake limekaa juu, lazima Mungu ataachilia nguvu na upako wa kulitekeleza. Hata kama huwezi kuiacha hiyo dhambi, lakini neno linakuja linasema kwamba acha zinaa. Sikiliza, hata kama unaona wewe mwili wako kulitekeleza ni gumu, Mungu ataachilia nguvu, isipokuwa anaangalia moyo wako. Je, nia ya Kristo ya kuacha ipo? Unajua kuna mtu mwingine, sio wote wanaofanya dhambi afu wanaifurahia. Ukitaka kuamini nenda kilabuni pale, afu mwambie wewe mlevi uone huko amekauka midomo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuita mtu mlevi mnagombana, lakini ukweli ni mlevi. Usifikiri kwamba kuna mtu anaifurahia dhambi, hayupo. Kwa hiyo Mungu anapoliachilia neno ukalipokea, lazima aachilie na mvua ya upako wa kuweza kutoka. Na nikakwambia swala la kumpa Yesu maisha au swala la kuishi katika ile neema ya Kristo au kuliishi neno la Mungu linakuhitaji moyo wako. Na hili jambo kuokoka, nikakwambia ni mara moja. Yaani kuokoka ni ile kunia kwamba mimi kuanzia leo nataka niishi kama Mungu anavyotaka, ni mara moja. Lakini ili kutoka kwenye hiyo dhambi ni mchakato. Hakuna mtu anayeweza akatoka siku moja, haiwezekani. Ndiyo maana kuna kitu kinaitwa maombi ya ukombozi. Huwa ni mchakato, ni siku hadi siku, tunatoka utukufu hata utukufu. Unaona hata wana wa Israeli walipokwenda kwenye ile nchi ya ahadi kabisa wamefika, lakini akasema yale mataifa saba nitayatoa kwa awamu. Kuna Myebusi, sijui kuna Mkanani, walikuwa wanaishi kwenye ile nchi. Kwa hiyo walitoka yale mataifa kidogo kidogo. Kwa hiyo hata we mwenyewe Usijikatie tamaa wala usimkatie huyo mtu tamaa anayepita kwenye hiyo dhambi. Ni jambo la taratibu, ila kikubwa ni kuendelea kufanya nini? Kuomba. Ni kweli kabisa, watu wengi tuna dhambi zinatuzinga, wala hakuna aliye mwaminifu. Kila mmoja ana kwake, unajua. Na shetani anakupima kwa kadri ya wewe na nafasi yako. Kwa hiyo kama mimi usifikiri mimi kwangu levi haniwezi. Alafu mimi namshukuru Mungu kwamba toka mimi niko mdogo kitu cha pombe nilikuwa sipendi, toka niko pale kwa babangu. Kwa hiyo hiyo mimi Mungu hakuniumbia. Kwa hiyo mimi kwangu sio issue. Kwa hiyo shetani hawezi kuja kuniletea pombe kwa sababu anajua mimi sio issue. Haipo. Lakini atatafuta kile ambacho anajua kabisa huyu moyo ndio unapenda. Kwa hiyo kuna mwingine inawezekana kuna dhambi na mzinga kwenye eneo lingine. Kuna wengine nimekwambia ni umbea tu. Kuna wengine ni uchonganishi. Yaani kuna wengine wanapenda kujua habari za watu basi. Yaani habari, kila habari inayopita kwenye kijiji anataka aijue. Yaani yeye anataka aijue. Hiyo nayo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Biblia inasema tutatoa hesabu ya maneno ya kinywa. Kwa hiyo unakuta wewe unaweza ukawa unaua kila siku, lakini hujawahi kwenda kwa mganga, hujawahi kushika panga, lakini ukweli unaua. Unaua kwa nini? Kwa maneno. Kwa sababu ndani ya mwanadamu ipo nguvu ya Mungu. Tuliumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kama tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, binadamu ndani yake kuna tabia, kuna nguvu ya kimungu. Kwa hiyo ukipoteza kwa Mungu aliye hai, lazima miungu iingie ndani yako, itakutumia. Shetani anakutumia kwa faida zake siku zote, wala hawezi kukutumia kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta dhambi mtu anafanya, lakini baadaye hata akitafakari, hata na yeye inamsumbua. Usifikiri hata anaendaga kuoga kwa mganga huwa anafurahi, hajawahi kufurahia. Mimi nishakuta watu wengi anafanya kitu, hata ukikaa naye ukimsikiliza, anakwambia ukweli kabisa, hichi kitu na mimi kinafanya nini? Kinaniumiza. Kwa hiyo ni vizuri uelewe wewe moyo wako. Mimi ninachokusisitiza, moyo wako ukitaka kutoka kwenye hiyo shida, huku Iringa bwana, huku vijijini, mimi naona changamoto sana. Kwa mfano kama hapa ni ulevi. Hapa bwana changamoto ni ulevi na zinaa. Uongo uongo? Tuelezane ukweli. Hapa changamoto ni ulevi na zinaa. Mimi naiona hivyo. Kulingana na nini? Unajua hapa kwetu nikakwambia kuna namna ambavyo adui huwa anaachilia mapigo kulingana na namna alivyoinuliwa ibada. Mimi nimezaliwa hapa, huwezi kuniambia kitu. Ibada za matambiko hapa ni hazijambo zinazoitwa naambika. Toka niko mdogo mapipa yanapikwa kumi kumi tu kila ukoo. Ikifika tu kujenga kaburi hivi, si ndio msimu tunavuna eh? Kwa hiyo badala ya kwenda kupeleka sadaka kwa Bwana, mna kazi ya kujengea makaburi hivi nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri kwamba ile roho ya ulevi itakuachia, kwa sababu mnafanya agano kupitia kinywaji kinachoitwa nini? Mvinyo. Sio ulanzi, iko komoni bwana. Kuna msabe, kuna ulanzi, kuna uhambule umejaa tele. Sasa hivi ulanzi hamna, ulishakauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii roho ya ulevi inatokana na nini? Na zile ibada tunazofanya nini? Tunazozifanya. Lakini Mungu akasema kwenye ulevi kumejaa ufisadi, na ufisadi watu wanaziniana humo vilabuni, mna najisi tu kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta ile lazima ile roho ya ulevi ikae, kwa sababu kuna namna ambavyo kwenye hichi kijiji zile ibada zimeinuliwa kupitia ulevi. Kwa hiyo watu fulani, hata kama kwani hivi tukitoka jamani, hata mi babangu si alikufa, tukaenda kusembua lile kaburi pasipo kupika pombe halisembuliki. Eti shangazi linagoma. Yaani nasikia pombe pombe pombe. Mimi mkiniambiaga nitume si mnaonaga situmagi hizo hela. Kwa sababu hujui unajiungamanisha. Mimi nakwambia ili upone. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alinichagua nije nikwambie, si ndo nakwambia? Hivi ndo vinavyosababisha shida. Hii roho ya ulevi imetokana na matambiko. Mimi toka niko mdogo nimeona maukoo yote hapa. Koo zote tunajuana. Kukitokea naambika huku tunapelekaga wote use ndupa tunaenda tunapika. Kwa hiyo hii roho ya ulevi usifikiri itaondoka. Kwa hiyo tunavozaa watoto wetu lazima wanaishia huko. Kwa sababu Biblia inasema Maombolezo 5 ule mstari wa 7, baba zetu hawapo, walitenda dhambi, nasi tumechukua maovu yao, watumwa wanatutawala. Kwa sababu tulifungua mlango wa kuteswa na adui. Roho ya ulevi kishakaa ndani, kuna ufisadi ndani yake. Lazima mtu afanye vitu ambavyo havimpendezi Mungu.
Mimi nakwambia hata kama unachukia we chukia, lakini mimi nakwambia ukweli itakusaidia. Kwa hiyo usifikiri utatoka kirahisi rahisi, kwa sababu lile ni agano, na ndio maana kila majira fulani lazima tufanye hivyo. Siku zote agano lazima liimarishwe. Ndio maana sisi kama Wakristo wote lazima tushiriki chakula cha Bwana. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, ili moto wa madhabahu usifanye nini? Na yeye aulaye mwili wangu, anasema yeye kwamba atapata uzima. Ndio maana sisi Wakristo tunashiriki kule. Kwa nini wewe ukashiriki huku? Lazima ikuletee shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta hii madhabahu ya ulevi ikishaingia ndani, unakuta huyu mtu anamnyosha mpaka na mtoto wa miaka 2, halafu baadaye anakuja kuwa mwalununo. Bwana Yesu asifiwe. Anakunywa mpaka unashangaa kia Mungu. Yaani ni shida. Mahali popote mtu akishakuwa na ulevi inamuondoa ufahamu. Huyu mtu kujiheshimu hawezi. Utakuta lijitu lizima linatembea na watoto wadogo. Unakuta mama lijitu zima mtoto mdogo, libaba linachukua watoto. Yaani mpaka unajiuliza hivi kwa nini tunakuwa hivi? Lakini hawa watu ni Wakristo. Mbaya zaidi hata kule kanisani ana nafasi. Na kanisa limemwamini, limempa nafasi. Hivi wewe sio una najisi madhabahu kweli? Unafikiri unapanda nini? Sasa fikiri we ni mlevi, halafu ndo kama mimi ndo kwenye kanisa letu, halafu wewe ndo mzee wa kanisa. Halafu siku yenyewe unatuandalia vile vyombo vya chakula cha Bwana. Watu wakinywa, kwa sababu kinachotoka ndani kina nguvu. Nimekwambia wewe una nguvu, na unashangaa ulevi unaingia ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Unajisikiaje kwa mfano? Uko poa kabisa? Basi tuache ulevi. Tunauachaje? Tunaomba mbele za Mungu. Tunaomba nini? Toba. Nimekwambia hata kama umeokoka jana, hata utaokoka leo, mimi sikuhukumu wala kisikusumbue, kwa sababu kila mtu ana dhambi ifanyie nayo nini. Kuna wengine hawaendagi pale kilabuni, lakini ni wabaya kushinda wewe. Kuna wengine hawaendi na wala pombe hawapiki na wala hawanywi, lakini ni wabaya huku kijijini hatari. Hao wamezidi eh? Hao wamezidi eh? Nakwambia kuna wengine yani ni wabaya kushinda unavyofikiria. Kwa hiyo kila mtu shetani anamtumia kulingana na yeye. Unajua kuna watu Biblia inasema usinie zaidi ya vile Mungu alivyoweka ndani yako. Kuna mtu mwingine yani anapenda mambo makubwa kushinda kile kilichopo ndani yake. Lazima utamkosea Mungu. Lakini kwa kuwa kila wazo linakuwa limebeba vitu viwili, limebeba chakula lakini tena limebeba mbegu. Anavyoongelea mbegu, anaongelea maisha yako ya baadaye. Ndio maana neno la Mungu nikakwambia likija, inawezekana leo ukawa tunayoongelea haya hayakugusi wala hahusiki, lakini anasema kwamba anaachilia hiyo mbegu. Hili neno linaongelea maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hata ukawa sio wewe, lakini wakawa watoto wako, kwa sababu dhambi inapofanyika inatembea vizazi vinne, na vizazi vinne ni sawa na miaka 400. Na watu wengi saa hizi tunaishi ule uovu ambao walishakwisha kufanya baba zetu. Unakuta wengi hata tufanyi hivyo pia, lakini wengi tumelithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anapoongelea chakula anaongelea maisha yako ya sasa. Ndio maana hapa unaweza tukakuta hili neno linakugusa leo, tutakuombea, lakini na baadaye bado linakusaidia. Kile kitabu cha Yeremia 29 ule mstari wa 11 mpaka wa 13. Kitabu cha Yeremia 29 ule mstari wa 11 mpaka wa 13, ninausoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ule mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Anasema tutamuona tutakavyomtafuta kwa moyo wetu. Mimi nakwambia Mungu yupo na Mungu anajibu, lakini anachoangaliaga ni moyo wako. Inawezekana ukawa umekuja kwenye semina, kuna mwingine anakuja yani anawaza ngoja nikaombee shida ishe, lakini mtake Mungu kwanza. Ukimtaka Mungu itakusaidia leo, lakini inakusaidia na nini?
Na kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia anavyoachilia mbegu kwenye kile kitabu tulichokisoma cha Wakorinto, ule mlango wa 9 mstari wa 10 mpaka wa 11, anasema yeye ampae mbegu mwenye kupanda. Kwa hiyo anaongelea maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja namna hii linaongelea pia maisha yako kwanza ya baadaye. Kwa hiyo hili neno linakuwa mbegu. Likiisha kuwa mbegu, baadaye linakuja kuchipuza, kwa sababu mbegu huwa inaota kumchakato, mvua inyeshe na hivi. Lakini pia hili neno analosema chakula, nimekuambia linaongelea maisha ya sasa, kwa sababu saizi unahitaji wewe kula, kwa sababu mtu haishi kwa huo mkate, bali anaishi kwa nini? Kwa neno. Kwa hiyo anaposema chakula kwamba linakusaidia kwenye maisha yako haya ya sasa. Ndio maana unakuta kuna watu pia tunaombea. Kuna mwingine anakuwa anapita mahali fulani, neno la Mungu likija linamtoa hapo. Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni vifungo, inawezekana ni umasikini, inawezekana ndio huo ulevi au zinaa au kukataliwa. Kuna mwingine anaweza akawa tu na roho ya kukataliwa, hata akikaa hapo, hata nyasi nakwambia zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakueleza, we cheka tu. Kuna ukishakuwa na roho ya kukataliwa hautakubalika mahali. Hata mtu akiongea kitu pale watasema umesema wewe, hata kama hukusema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho ya kukataliwa. Hiyo ni roho ya kufanya nini? Hicho kitu hukusema, yani atasema atakuwa fulani, ili mradi ulikaa tu pale. Roho ya kukataliwa ikisha kuwepo na mtu, chochote utakachokifanya hakikukubali. Chochote unachokifanya hakifanyi nini? Hata kama mmekaa kwenye kikao, sikiliza, kikao kinaweza kikakaliwa na ndugu kabisa, kwanza wakakusahau kama upo, unajua. Mmekaa nasema hivi na fulani naye mlimwambia, yaani mnakuja kuingilia kwenye kikao. Una roho ya kukataliwa. Inamaanisha kama hauna roho ya kukataliwa, lazima taarifa watakupa mapema. Lakini pia hata ukiwepo, unaweza ukachangia wazo lako likaonekana halina thamani, hata kama lina thamani. Lakini siku ile roho ikitoka, wazo lile lile ukija kulichangia utaonekana ulichangia kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengine ukishakuwa na roho ya kukataliwa, ndio maana tunasema tunaombea hapa. Na ukiona Roho Mtakatifu anaongea vitu hivi, ujue kuna huyu mtu anaichi kitu. Na ukishakuwa na roho ya kukataliwa, nimekuambia chochote unachofanya hakiwezi kufanya nini? Kwa sababu umebarikiwa wewe, anasema na uzao wa tumbo lako umefanya nini? Umelaaniwa wewe, na kitu kinachotakiwa kuzaliwa kwako kinalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazo la Mungu linapokuja kwa mtu, nimesema pia linahitaji mchakato, kwa maana kwamba sio kwamba leo hii hii. Kuna mwingine sawa, tutaombea ugonjwa leo, ukitoka kwa imani, muamini Mungu amekuponya. Kuna mwingine unaenda ukaenda ukaponea kesho huko ukiwa umelala. Unajua? Linahitaji mchakato, kwa sababu maandalio ya moyo ni ya nani? Ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo wazo la Mungu au neno la Mungu likitumwa, wewe ukaandaa moyo wako, sisi tukaomba pamoja na wewe kwa pamoja, tukaufungua moyo, mchakato wake Mungu atakujibu saa zake na muda wake. Anasema hachelewi wala hawai, lakini Mungu atajibu siku anayotaka yeye. Wewe amini hichi kitu, na ukisha kuwa umeamini, wewe amini Mungu kwamba atafanya, na utakuta hichi kitu kimefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi pia tunaombaga, shetani anabaki kukuhubiria, kwa sababu shetani siku zote ni mwongo. Atabaki kukuhubiria kwamba hujapokea, kwamba hivi, kwamba vile, si kweli. Lakini Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, lakini pia akiwa na imani, kwa kuwa imani ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Basi naona muda wetu umeenda, lakini tunatamani pia tuombe, kwa sababu kuna watu kweli wana roho ya kukataliwa. Hata mimi nilikataliwaga ndugu yangu, hiyo roho ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukataliwa ni ngumu, huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo usiondoke kwa haraka haraka, tunatamani tuombe. Inawezekana leo Mungu kuna kitu anataka kuhamisha mahali. Ukishakuwa na roho ya kukataliwa, hata kama umesoma mpaka nyuma ya ubao, kazi upati. Unajua? Huwezi kupata kazi wala hauwezi kufanya kitu. Ukishakuwa na roho ya kukataliwa, hakuna hata huyo mume au mke atakutaka. Kuna hata wanaume siku hizi wanakataliwaga, unajua? Roho ya kukataliwa. Kwa hiyo tunatamani pia tutakwenda kuomba. Sawa watu wa Mungu. Basi andaa sadaka yako, tutatoa sadaka, tutaenda kumwabudu Mungu, lakini pia tutaingia kwenye maombi. Yaani tunatamani wiki hii ni semina pia ya maombi ya ukombozi, kwamba kuna watu fulani waweze kutoka. Wewe andaa sadaka yako. Andaa sadaka yako tuombe, mtu wa Mungu. Ukishaandaa unasimama nayo juu.
Halafu tunaomba.
Tena ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
Tutoe sadaka watu wa Mungu. Tutoe sadaka. Ukitoa sadaka yako unaendelea kumwabudu Mungu.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Toa sadaka yako mtu wa Mungu. Hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Tolee Mungu sadaka, ishara ya kumshukuru, ishara ya kusema asante.
Bila Yesu mimi ni mtu. Alikia rohoni mwangu
Kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie tena.
anambia usilie, alikia rohoni mwangu
Kanipa kutulia, kanambia
anambia ewe mwanangu usilie, ninajua shida zako,
usilie, ninajua shida zako, nitazitatua.
mimi Bwana bila Yesu,
Bila Yesu mtu,
mimi ni bila Yesu,
bila Yesu.
alikia
Ukishatoa sadaka funga macho yako.
haleluya, anambia wewe, ewe mwanangu
Ukishatoa sadaka funga macho yako. Usilie,
alikia haleluya, anambia wewe usilie, ninajua shida zako,
shida zako nitazitatua.
mimi Bwana bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
bila Yesu,
Bila Yesu
mimi ni mtu bure. Kati giza, Yesu mwanga wangu, kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu, katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni alikia. Haleluya. Anambia wewe, Bwana Yesu aliingia. Mwambie Yesu aliingia moyoni mwako. Anambia wewe, hata leo anasema usilie, ninajua shida zako. Mimi Bwana bila Yesu, mwambie bila Yesu mimi ni kitu bure. Bila Yesu, lazimisha Bwana aliingia, nani kama wewe? Anambia wewe, mwanangu usilie, aliingia, haleluya. Anambia wewe, mwanangu usilie, ninajua shida zako. Mimi Bwana
Mikono yako juu, funga macho yako.
Hallelujah.
Fungua macho yako mtoto wa Mungu, fungua macho ya moyo.
Ningekuwa wapi Yesu?
Usifungue macho ya damu na nyama, fungua macho ya ndani. Hebu tafakari, endelea kutafakari kile kitu Mungu anataka kusema zaidi. Ndio maana akasema anatafuta ikiwa wale watu walioitwa kwa jina lake. Ukishamkiri huyu Yesu utaitwa kwa jina lake. Tunaamini Mungu wetu ni mwaminifu. Kule nyuma, sikiliza nikwambie, hakuna anayejua kesho yake.
Yes. Ndiyo Bwana.
Biblia inasema hakuna aliyewahi kujisumbukia hata ukucha wake, hata sikio lake likaongezeka.
Haleluya. Haleluya. Watoto wazuri, naomba tusisumbue.
Wote tunalalaga, lakini wote tunaamka kumekucha.
Watoto wazuri tutulie.
Tunaamshwa na neema ya Kristo huyu, yeye aliyejitoa msalabani.
Tulia.
Wewe usipomwamini Yesu utamwamini nani?
Yes.
Nakuabudu, Yesu, Yesu, nakuinua, Yesu, Yesu.
Yes.
Ndani ya Kristo ninaweka, sijui bila wewe Bwana wangu wewe, nani kama wewe? Ndani ya Kristo ninaweka, ninainama mbele zako, sijui bila wewe Yesu wewe. Ndani ya Kristo ninaweka, tumaini langu ni wewe, sijui bila wewe.
Funga macho yako mtu wa Mungu. Funga macho yako. Funga macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu, sanenda kwa Mungu. Mungu wetu ni wa juu, anasema anauangalia moyo.
Yes.
Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, wala usijisikie vibaya.
Korakapasi. Rakapa yakanaramando.
Wokovu utasali huko huko. Ikiwa unasali KKT, mimi naamini Yesu yupo.
Rika papa yakanaramando.
Ikiwa unasali Roman, mimi naamini Yesu yupo.
Raka papa yakanaramando. Raka pa yakanaramando.
Ukiwa unasali Moravian, mimi naamini Yesu yupo.
Riki liandaramando.
Ikiwa ni Anglikana, ikiwa ni TAG, ikiwa ni Pentecoste, hiyo ni njia tu ya kutupeleka mbinguni, lakini wote tunauangalia ule mwili wa Kristo.
Kondirindaramando rika. Raka papa yakanaramando. Korika pashakaramando.
Nyosha mikono yako, funga macho yako, mtu wa Mungu.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana.
Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, jioni ya leo niseme nini mbele zako zaidi ya kusema asante?
Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, jioni ya leo niseme nini mbele zako zaidi ya kusema asante?
Wewe unayenijua kabla ya misingi ya dunia kuwepo, ukanipa neema ya kuwemo katika viwanja hivi.
Wewe unayenijua kabla misingi ya dunia, ukanipa neema ya kuwemo katika viwanja hivi.
Asante Bwana kwa kuwa umenikumbuka, maana unayajua na mateso yangu, mateso ya nyumba ya baba yangu, mateso ya nyumba ya mama yangu.
Asante Bwana kwa kuwa umenikumbuka, maana unayajua na mateso yangu, mateso ya nyumba ya baba yangu, mateso ya nyumba ya mama yangu.
Lakini leo hii ninajitoa kwako, ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote kwa jina la Yesu, na maajenti wake wote na mafuasi wake wote wanaonitesa kwenye maisha yangu.
Lakini leo hii ninajitoa kwako, ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi yake yote, kwa jina la Yesu, na maajenti wake wote na mafuasi wake wote wanaonitesa kwenye maisha yangu.
Bali e Bwana, ninaomba futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu cha shetani, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bali ee Bwana, ninaomba futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu cha shetani, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Dhambi isinishinde, mateso yasinishinde, kila urithi wa magonjwa, wa laana za kifamilia usinishinde kwa jina la Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu.
Dhambi isinishinde, mateso yasinishinde, kila ulinzi wa magonjwa, wa laana za kifamilia usinishinde kwa jina la Yesu. Kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu.
Amen. Piga Yesu makofi, piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana.
Amen. Haleluya, haleluya. Raka pashikirianda. Koraka pasa Bwana.
Lihimidiwe jina lako, kwa kuwa wewe ni Mungu.
Koraka pasaka.
Ni nani aliye kama wewe?
Ndirika pasaka ramando.
Ndiyo maana ikaandikwa kwenye kile kitabu cha Ufunuo 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa 14, hakuna aliyeweza kukifungua kile kitabu huko mbinguni, huku duniani na hata kuzimu.
Koraka pashakaramando. Riki kianda ramando rika papasaka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Lakini wewe Mungu uliyemwachilia mwanao mpendwa Yesu Kristo akaweza kukifungua kile kitabu, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila kijiji.
Kwa jina la Yesu. Watoto wako wameokoka. Raka pashakaramando. Raka mamando rika. Raka papasaka.
Hata leo hii Bwana, kwenye hichi kijiji cha Mtitu, Baba tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe.
Yokonorika pasaka. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Tunajua kabisa Bwana, wewe ulimjua mtu huyu na ukamuumba kwa mfano wako na ukamuumba kwa sura yako, robo saika, ili Mungu ukapate kutukuzwa.
Kwa jina la Yesu. Roho. Raka pasaka. Raka papasaka. Roho pasaka. Kwa jina la Yesu.
Tunaamini Baba, wengine mahali hapa ni watumishi wako, wengine ni wanabii, wengine ni kina Samueli, wengine ni kina Esther, wengine ni kina Sauli.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila aina ya roho zote. Kwa jina la Yesu.
Robo saka, toka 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 toka, wakuachie, wakuachie, usimshike, mwachie, toka, hiyo mauti toka, mauti toka, robo saki, hiyo toka.
Ibilisi, fire, achia, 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 hizo roho, hizo roho, achia, achia, yakanarama mandorika, rakapa yakanarama katika jina la Yesu Kristo. Fire, fire, chomoka, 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 achia, Toka kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kuanzia sasa, hayo mapepo, hayo waganga, toka! Achia, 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 hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, chomoka Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, toka, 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 achia, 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 chomoka, chomoka, kwa damu ya Yesu Kristo, chomoka. Wewe ni Mungu aliye hai. Haya, achia kwa damu ya Yesu, moto wa Yesu unapita. Haya, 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 achia, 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 haya, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu aliye hai. Tazama, naamuru kuanzia sasa, hayo mapepo na majini, huo uganga na uchawi, toka! Achia mtoto huyo, achia, toka, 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 naamuru kuanzia sasa, hayo mapepo, hayo uganga, huo uchawi, achia, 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 moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, achia maisha yake, fungua kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo vilivyokuwa vimefunga na mlolao, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Naamuru kuanzia sasa, haya pepo, haya pepo, huo moto, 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 toka, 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 achia kwa jina la Yesu, fungua kila kitu. Haya, nakuamuru kuanzia sasa, hiyo moto kuanzia sasa, hiyo nguvu ya giza, hiyo nguvu ya kichawi, hiyo nguvu ya kiganga na mapepo na majini, naamuru kuanzia sasa, hiyo roho iliyopandwa ndani yake, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya mizimu, roho ya matambiko, damu, damu, damu ya Yesu Kristo Nazareti. Wewe ni Mungu, hiyo damu ya Yesu Kristo ipite, ipite, damu ya Yesu. Naamuru kuanzia sasa.
Rikorobos
Damu yako ya thamani
Mwamini Mungu, mwamini Mungu kwa ndani, funga macho yako.
Nisingelipata wokovu, usingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Nyosha mikono yako juu, mwamini Yesu.
Yes.
Funga macho yako, fungua moyo wako.
Na hata wale tulioko kule nyuma, funika macho yako.
Imani ni kuwa na uhakika.
Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya nafsi yangu, mahali popote iliposhikiliwa, ilipofungiwa kwenye hiyo madhabahu ya kukataliwa, ya mateso, ya magonjwa, ya umaskini, mahali ambapo nilipoasisiwa kupitia misingi ya ibada, ya sadaka, ya matamko, ya matambiko, ya manuizo, ya maneno, ya viapo, kwa jina la Yesu.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya nafsi yangu, mahali popote iliposhikiliwa, ilipofungiwa kwenye hiyo madhabahu ya kukataliwa, ya mateso, ya magonjwa, ya umasikini, mahali ambapo nilipoasisiwa kupitia misingi ya ibada, ya sadaka, ya matamko, ya matambiko, ya manuizo, ya maneno, ya viapo, kwa jina la Yesu. Ni kweli kabisa, ziko ibada zilizoinuliwa, nyumba ya baba yangu, nyumba ya mama yangu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kwa waganga wa kienyeji wakapeleka fedha zao.
Ni kweli kabisa, ziko ibada zilizoinuliwa, nyumba ya baba yangu, nyumba ya mama yangu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kwa waganga wa kienyeji wakapeleka fedha zao.
Hata leo hii nafsi yangu ipo kifungoni, nimeungamanishwa na hiyo miungu ya waganga, ya wachawi.
Hata leo hii nafsi yangu ipo kifungoni, nimeungamanishwa na hiyo miungu ya waganga, ya wachawi.
Kila ninachofanya kimenikataa kwa jina la Yesu.
Kila ninachofanya kimenikataa kwa jina la Yesu.
Umasikini, kukataliwa kumekuwa ni sehemu ya maisha yangu.
Umasikini, kukataliwa kumekuwa ni sehemu ya maisha yangu.
Leo ninarudi kama mwana mpotevu.
Leo ninarudi kama mwana mpotevu.
Ee Mungu uliye hai, ninaomba unisikie, ninaomba unisaidie kwa habari ya mikono yangu, mahali popote ilipozikwa, ilipochukuliwa, kwa jina la Yesu.
Ee Mungu ninaomba unisikie, ninaomba unisaidie kwa habari ya mikono yangu, mahali popote ilipozikwa, ilipochukuliwa, kwa jina la Yesu.
Nyosheni mikono yenu. Kuna wengine hawana mikono, ilishachukuliwa siku nyingi tu.
Yes. Rakabasakarama.
Ropo seke ndio lianda rebesaka, warudishe hiyo mikono, hiyo mikono irudishwe, hiyo mikono irudishwe, hiyo mikono irudishwe, hiyo mikono irudishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo mikono irudishwe.
Yondorobo sakarianda. Yondorobo. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Kwenye waganga, kwenye nyumba za wachawi.
Ropo saka, roho ya Waachie uchumi wako, hiyo mikono iachiwe, hiyo mikono iachiwe. Ndio tunapeleka moto, twaihamuru rabosaka roboshanda rindorobosaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo mikono, hiyo mikono, Ropoposakarianda rokobobosika, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, mikono ya kina baba, mikono ya kina mama, huko ilikokamatwa, huko ilikofungiwa, iachiliwe, iachiliwe kwa jina la Yesu. Yakanda rama mamerika.
Waachie, wakuachie, wakuachie damu ya Yesu, waachie, waachie hiyo mikono, waachie hiyo mikono, uchumi wako waachiwe, ndio uchumi wako waachiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu, mikono chomoka, chomoka, hiyo mikono, hiyo mikono, chomoka kuliko hayo mikono, hiyo mikono, haya, fire, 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 hawa waganga, achia, achia, chomoka, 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 wewe chuma ulete, chomoka, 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 ndio fire, chomoka, chomoka. Yesu, ni moto, huo ni moto, huo ni moto, rakabasaka, fire, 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 fire.
Ndio waachie mikono yako, hii mikono itoke kwenye kaburi, hii mikono itoke kwenye kaburi, kaburi likutapike, kaburi likutapike, ndio kaburi la bibi, kaburi la mama, chomoka.
Yesu, hiyo mikono, hiyo kaburi, kaburi la bibi, kaburi la babu, kaburi la bibi. Yes, fire, fire. Yes, chomoka, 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 hiyo mikono, hiyo mikono, huko ilikozikwa kwenye ngome za waganga.
Ndio waachie hii mikono, hii mikono iachiwe, waachie uchumi, waachie uchumi, kila unachokifanya, waachie mikono yako, waachie mikono yako kwa huo moto, kwa huo moto.
Yes, kwenye kaburi, kwenye uongo, uongo mzetu, yakanda Amerika.
Ndio kaburi la babu, nasema ikuachie huo urithi, ikuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Fire, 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 fire. Chomoka, chomoka, fire, kwa jina la Yesu.
Rimanda robosaka, rindo robosika, ndio kwa damu ya Yesu, mauti toka, huo urithi ina Yesu Kristo.
Yakababasa, wakababasaka.
Rimanda roboshanda robosaka, rimanda roboshanda robosiki, ndio mauti toka, mauti toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ndio mauti toka, mauti toka, toka mauti. Waachie uchumi wako, waachie hiyo destiny, waachie nyota, waachie kibali. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Rikondorobos rimanda robosaka, ndio huo moto unapita, ni huo moto unapita, ni huo moto unapita, ni huo moto unapita, ni ule uchumi wanauachia, wanaachia uchumi wako, wanaachia kazi zako. Naachilia hiyo damu, naachilia hiyo damu, ndio uchumi uachiwe, huu uchumi uachiwe, kazi zako ziachiliwe, biashara ziachiliwe, kibali kiachiliwe. Naachilia huo moto, naachilia huo moto kwa jina la Yesu. Ndio mauti toka, waachie hii nyota, hii nyota iachiwe, hii nyota iachiwe, hii nyota, waachie wa uchumi kwa huo moto, kwa huo moto. Roho ya chuma ulete leo, ninakulaani leo, ninakukataa. Naachilia moto, naachilia moto, ndio naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Riko robosaka, ndio waachie uchumi wako, ndio huo uchumi uachiwe, huo uchumi uachiwe kwa moto, kwa moto, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto, ndio waachie pamoja na uzao wako, pamoja na watoto wako, huo uchumi uachiwe, huo uchumi uachiwe kwa jina la Yesu. Ndio naachilia huo moto, nasema huo uchumi uachiwe, huo uchumi uachiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.